Alamin. Naam, sasa mkurugenzi wetu tukusikilize. Naam, karibu Alhaji. Hii naona haitoi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mheshimiwa kiongozi wetu wa taasisi ya Taawun Islamic Foundation na mteule wa mufti wa diaspora Bi Hajati Zahara, Mheshimiwa mwakilishi wa shekhe wetu wa wilaya Sheikh Bashir bin Ali, Mheshimiwa mratibu wetu wa kanda ya Ziwa wa Taawun Islamic Foundation, mama yetu wa Juwakita, katibu wilaya mkoa wilaya, mwenyekiti Juwakita, sijaona Juwakiba hapa, Juvikiba eh? Ah, upo. Waheshimiwa viongozi wa wilaya hii ngazi zote, maimamu wa misikiti, walimu wa madarasa, akina mama, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumefika Kondoa, sio mara ya kwanza kama walivyotangulia kusema wasemaji. Labda Sheikh Nkussa niweke angalizo kabla sijaendelea. Ulimwambia katibu afanye akili kwa Hajati, asifanye akili Hajati ana ndoa yake. Labda kama mnatafutia kiwanja au mkitaka kufanya akili zaidi, mwenye ruhusa ni mimi, kusudi niwe namleta mara kwa mara. Si tumeelewana hapo? Hiyo balagha imeeleweka Sheikh? Yeye Hajati hana ruksa, lakini mimi nina ruksa. Kwa hiyo kama mnaweza kufanya akili, mnaweza kunivuta mimi kusudi Hajati mwe mnampata kirahisi. Umeelewa eh? Kwanza ninayo furaha kwamba tumefika mbele yenu, lakini tumewakuta ninyi mna furaha, na furaha yenu tumeipokea. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake anasema tusidharau ibada ndogo kwa udogo wake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tahqiranna min alma'rufi shay'an ila akhir alhadith. Akistaki kusoma sana, kuna shekhe wangu hapo, mwalimu wangu, lakini na imani nikiwa hapa nazungumza na yeye yupo, nikikosea yupo, ndiye atajua nakosea wapi. Huyu ni mwalimu wangu. Mtume anatufundisha tusidharau ibada yoyote, wema wowote kwa uchache ule, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha. Na hili jambo tumelikuta hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi tulikuja tuna nia ya kutoa sadaka, kumbe ninyi mmetupatia zaidi. Allah walipeni kila la kheri. Mimi ninayezungumza kama nilivyotambulishwa kwa taasisi yetu ya Taawanu, mimi ni mwenyekiti wa ukanda wa Afrika, lakini ndiye mwenyekiti wa Tanzania. Akina Nkussa wa kanda hawa mimi ndiyo nawateua. Lakini pia mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, mteule wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Daktari Abubakari Ibn Zubair Ibn Ali wa Mbwana. Kwa hiyo kwa haraka haraka ninazungumza hapa nikiwa nimetumwa na Mheshimiwa Mufti kuja Kondoa kuwaona Waislamu. Swala la kuleta na kutokuleta ni kitu kingine. Kwanza kuwaona Waislamu. Tunavyozungumza hivi na nyinyi, mnazungumza na mtu mmoja kufika kwa Mufti. Ikiwa kuna jambo mnataka kumwambia Mufti, kuna salamu mnataka kumtumia Mufti, kuna mawazo mnataka kumpa Mufti, kuna shukurani mnataka kuzitoa kwa Mufti, mimi nazifikisha. Yaani kutoka kwa Mufti kufika kwangu ni mtu mmoja. Yaani nyinyi bahati mlionayo kwa leo, mna mtu mmoja kufika kwa Mufti. Sio mnanituma alafu nakwenda kumtafuta alafu naenda kupiga simu na sisi tutamuone nani tupite huku. Kwa maana hiyo wale wenye shauku ya kumuona Mufti, kama ilikuwa 100% leo mbaki na 40 kama sio 30. Kama ilikuwa 100 basi mnaweza mkabaki na 50 na kushuka shuka kidogo. Nusu ya Mufti mmeiona. Na ninaamini hata angekuja Mufti mwenyewe akasema nataka kukutana na Waislamu wa Kondoa, mngejitokeza hivi au na zaidi yake, kwa sababu ya mapenzi mlionayo kwake. Kwa hiyo watu wa Kondoa, sifa yenu mnawapenda wageni. Allah walipeni katika hilo. Sisi kuleta sadaka hizi sio sababu kubwa. Sababu kubwa ni maneno aliyosema shekhe wetu wa wilaya. Tumekuja kuunga udugu, na tumepita sehemu nyingi, tumefanya majaribio, sio kwamba tumeanzia hapa. Kila tunakopita tunaona watu wanalipokea vizuri na tunaacha athari. Lakini kwa kutumia ofisi ya Mufti hatuwezi kuzidiwa na mwenge ule mwenge wanaokimbiza watu wa serikali, kwa sababu tunatembea nchi nzima, tunayachukua yale walionayo Waislamu wa nchi nzima. Kama nilivyosema mwanzo, maoni, mapendekezo, mawazo tunayachukua. Tukikuta kuna maendeleo pia tunakwenda kumwambia Mufti. Mwisho wa siku lazima tupeleke ripoti kwenye meza ya Mufti na kumwambia tumepita Kondoa, Kondoa mjini kuna 1 2 3, Bolisa kuna 1 2 3. Lakini kubwa zaidi ambacho tutakwenda kukisema kabla hamjatutuma, tutawaambia Waislamu wa Kondoa wametulia. Waislamu wa Kondoa wametulia, na tunamuomba Mwenyezi Mungu azidishe utulivu huu mlionao iwe ni zaidi ya leo. Hatuwezi kufanya maendeleo, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya, kama Waislamu hawajakaa hivi. Wakikaa hivi ndio unaweza ukasema neno likasikika. Wakikaa hivi ndivyo unaweza ukapanga mpango ukapita. Waislamu wakikaa hivi ndio mnaweza kupata fikra za kutoka nje mkaunganisha na fikra mlizonazo mkafanya maendeleo. Kwa hiyo kwa utulivu huu, kwa imani hii mlionayo kwa viongozi wenu, nyie muishikilie. Matunda hayawezi kupatikana siku moja, matunda yatapatikana insha Allah. Mwisho, sisi tumeleta sadaka yetu, hatutaki jimbo Sheikh, hatutaki kata, hatutaki kijiji, hatutaki kitongoji, tunataka radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mnaona ni kwa jinsi gani tumeleta kitu kikubwa kutoka kwenye mifuko yetu, kutoka kwa jamaa zetu wanaotusaidia. Tunathamini kwamba sisi tumeleta kitu kikubwa sana. Inawezekana kati yenu mlioko hapa mmezidi sadaka yetu tuliyoileta. Shekhe, tunamaanisha kama ulivyosema mwanzo, Ziko futari za tofauti tofauti. Ziko futari za kupika wakaitwa watu ambao pengine mimi na wewe humu msikitini tunaweza tusiitwe. Humu walioko ndani humu wote wakiitwa ni wachache, wawili, watatu au mmoja, tunaweza tusiitwe, lakini ikawa futari mtu ameiandaa, hiyo ni futari ya aina yake. Inaweza ikaandaliwa futari humu msikitini humu tukaitwa nusu nusu, kweli inaweza ikatutangulia ikaenda ikapata futari, lakini nusu tusiitwe, hiyo nayo ni futari ya aina yake. Iko futari nyingine inaweza ikatengenezwa hapa Kondoa, ikaja kuliwa na watu kutoka Dar es Salaam, na Wakondoa mpo, na ukizubaazubaa kwenye futari ile unapigwa rungu. Hizo hazipo. Sasa hii ya kwetu na yenyewe ni aina yake. Kwa hiyo tunamaanisha ikiwa katika futari hii kuna kijiko kimoja cha sukari, wewe umeacha kilo moja nyumbani ya sukari, usimwage, usitupigie simu, usimpigie simu shekhe wa wilaya, usimpigie simu Nkussa aliyetuunganisha kutuleta huku. Bwana, umetuletea watu gani bwana? Tumekaa pale, tumekaa muda wote siku nzima, sukari nusu kilo, sukari kijiko. Wa hivyo kama yupo tunamuomba atusamehe, tunampa kazi ya kufanya, aangalie katika majirani zake wale ambao ni wahitaji wa hicho kidogo tulichokitoa sisi, kwamba mimi hapa kiasi hiki nimekipita, ampatie jirani yake. Tumeelewana eh? Tumeelewana kina mama? Shekhe, tumekwenda sehemu nyingi, hatuna changamoto zaidi. Changamoto ni ndogo ndogo, ni watu kuvamia kambi isiyokuwa ya kwao. Kuvaa vizuri sio sababu ya kwamba uko vizuri. Akina mama mtanisamee, kupitisha sabuni akawa anang'aa sio kwamba yuko vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna screen ya kumcheki mtu kwamba huyu mzee pamoja na kwamba amevaa kanzu nzuri nyeupe hayuko vizuri, hatuna. Lakini wewe nafsi yako inajua. Mheshimiwa Mufti, Hajati Zahara, taasisi hizi mbili, Baraza na Taawanu, zimeungana, zimetafuta futari ya mtu ambaye kuna mtu kati yetu mwezi umeanza hajapata sukari. Leo tuko kwenye 10 la mwisho, huyo tunamhitaji sana, kumpa kijiko kimoja cha sukari. Mwezi umeanza, anasikia sadaka zinatoka. Wengine mna TV, lakini anaona sadaka inatoka huko, anaona kule wanalishwa, anaona kule wanakunywa, kiasi kwamba anakaa mwanadamu anailaani TV, watu wanakula vyakula vyote hivi, sisi hatuna kitu. Bwana, unaona huyu anakwenda kumwaga chakula, sisi hatuna kitu. Huyo sisi ndiye tunamhitaji, huyo ndiye lengo letu. Lakini ikiwa tumempata huyo, tukampata na mwingine anayefuatia daraja hilo, na mwingine anayefuatia daraja hilo, tunamuomba achukue sadaka yetu. Huyo ndiye mteja wetu. Taasisi ya Taawanu Islamic Foundation inafanya kazi na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Sisi tulikuwa tunafanya kazi, lakini wakati ule hatujaungana na baraza, tulikuwa hatujafika Kondoa, ndugu zangu. Tulikuwa tunaishia mijini. Hivi leo mngesikia tuko Dodoma, kwa sababu hatukuwa na mtandao wa kutuleta huko, na tungefanya mambo makubwa Dodoma mjini, afu tungepitiliza tukaondoka. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye ni mbunifu wa karine hii, kuona kwamba watu wanaofanya kazi awasogeze karibu, wafanye nao kazi na waoneshe watu wake, kwa sababu yeye tayari ana mtaji wa watu, anavuta watu wanaoweza kufanya kazi, anavuta watu wanaochimba visima vya maji, anavuta watu wanaojenga misikiti, anavuta watu wanaotoa sadaka kama hizi, anavuta watu wanaosimamia madarasa ya madarisi na walimu, ili awe nao karibu, wamsaidie kazi. Katika hao sisi ni taasisi mojawapo.
Tunaelewana ndugu zangu? Huyu Hajati Zahara yuko makao makuu ya taasisi yetu ya Taawanu Islamic Foundation Uingereza, London. Ni kiongozi wetu wa kidunia na Mufti amemteua kuwa mwakilishi wake wa diaspora kwenye mfuko wake wa MDF, Mufti Development Fund. Kule kwetu kuna misemo kwa lugha yetu wanasema ng'ombe mzuri mwenye naye anamzungumza akishakufa. Ng'ombe mzuri akiwa naye hasemi. Mwambia jirani kwamba huyu ng'ombe wangu mzuri, lakini akisha shekhe, usinikumbushe yule ng'ombe wangu, nilikuwa nikikamua maziwa lita 10 asubuhi na jioni lita 20, yule ng'ombe wangu shekhe. Sasa ng'ombe huyu tumzungumza akiwa hai, ng'ombe wetu mzuri huyu, tunakamua maziwa ya kutosha, ni mbunifu. Kwanza kule anakoishi na uongozi alionao katika Taawanu ni kiongozi wa dunia. Tunafurahi kuona ni mzaliwa wa Tanzania, lakini kama kuna mawazo mazuri yanaanzia Tanzania. Lakini watu wa Kondoa mnaweza mkawa mna bahati zaidi, kwa sababu akishaingia Tanzania kuna mikoa mingi. Angeishia hata Dar es Salaam akasema nimeingia Tanzania, nimemaliza, nimeweka mfumo fulani, nimemaliza, karudi. Hakuishia Dar es Salaam, amekuja Dodoma. Tunawapieni Dodoma, mwakilishi wetu sio mtu mzuri sana, kwa sababu anapendelea sana nyumbani, sio mtu mzuri sana. Hajatupeleka Dodoma mjini, kwanza alitupeleka Bolisa. Sasa kwa ule ukubwa wa Bolisa naye akaona aibu, hawa siwezi kuishia nao Bolisa hawa. Lazima niwapeleke wilayani. Anatuleta wilayani kwa uzito ule. Sasa ni bahati kwamba mawazo yametoka kule, yamekuja Tanzania, yameingia mkoani Dodoma, lakini yamefikia sasa Bolisa. Shekhe Mufti pamoja na sisi taasisi yetu tunajaribu kutafuta namna ya kupunguza migogoro ya Waislamu. Migogoro ya Waislamu iko ya kielimu, lakini hizo wanaita ikhilafu. Lakini kuna migogoro ya kiuchumi. Migogoro ya kiuchumi hatuwezi kuiondoa mpaka tubuni mbinu ya watu kupata uchumi. Sisi tuna nini? Kama alivyosema Maadhi hapa, watu wengine wasiokuwa sisi kweli walikuwa na chekechea, na shekhe nakushukuru umeniambia kuna chekechea. Wametoka huko wamekwenda kwenye primary, wamemaliza mswala wa primary, kila mahala kuna primary zinaendelea vizuri na uchumi unaingia. Wamekwenda kwenye sekondari, wametoka, leo ni vyuo vikuu, leo ni viwanda, leo ni benki. Sisi tunagombania mimbari, tunagombania kofia, tunataka kutoka huko, tunataka watu wajikwamue. Tunataka tukitangaza hapa, shekhe wa wilaya akisimama anataka milioni 10, isiwe kero kwenu anayewaomba milioni 10. Atoke mtu atoe 500,000, mwingine atoe 500,000, mwingine atoe milioni, mwingine atoe 300,000, milioni 10 sekunde. Waislamu wana uchumi, Waislamu ni wenye nguvu, Waislamu sio dhaifu kiasi kile. Kwa hiyo Hajati anakuja na mpango wa benki. Jisajilini, benki ya Taawanu ni ya kwenu. Tunaelewana Waislamu? Mikopo ya kausha damu nayo inaturudisha nyuma, imevunja ndoa za watu nyingi, imehamisha friji na viti vingi, watoto wamebaki kulelewa upande mmoja wengi, mama wamekimbia au baba amekimbia. Hiyo sisi sio plani yetu. Tulijaribu kuanza siku za nyuma kidogo, tukagundua kulikuwa kuna mapungufu. Leo tunavyozungumza, kama alivyosema mratibu wetu hapa, tayari tuna certificate ya Benki Kuu ya Taawanu Microfinance. Hajat ataliweka vizuri hilo. Mwisho nataka nimkaribishe Hajat atoe zawadi zetu, atoe iftari yetu, tuipokee kwa furaha, tuichukue kama ilivyo. Sisi hatuwezi kukidhi mahitaji ya mtu yeyote Anayeweza kufanya hivyo ni Allah tabaraka wa taala, lakini sisi tunaweza kuonesha ni nini tumelenga. Wakati ule Shekhe, naomba niseme hili nikae. Wakati wa Nabii Ibrahim umekokwa moto mkubwa, yalitokea mambo mawili ya kujifunza. Akina mama ameanza kisa hiki kizuri. Ule mjusi unaitwa mjusi gani ule? Mijusi pori ile. Kwa moto ule mkali na kwa nguvu yake ndogo, mjusi ule ulionekana unapuliza moto. Uf, uf. Ule mjusi ukaulizwa, huu moto unavowaka huu na hiki unachokifanya wewe unaona unafanya nini hapo? Mjusi unasema, hata kama sipulizi moto, lakini nia yangu nataka Nabii Ibrahimu ajue nilitaka aungue na moto huu. Yaani mchango wangu ni nataka moto uwake zaidi. Wakati huo huo pakapatikana mbayuwayu, yuko juu anatema mate. Wewe mbayuwayu, katika moto huu unafanya nini? Asema sina ninachokifanya, lakini namhurumia sana huyu mja wa Mwenyezi Mungu aliyeweka mle kwenye moto. Mate haya sijui kama yanaweza kuzima, lakini yeye pale alipo ajue kwamba mimi ningependa moto huu uzimike. Sisi tungependa watu wapate sadaka kubwa. Hii sadaka tuliyoileta ndiyo tuna uwezo nayo. Alaikum bilqanaa, laisa alghina an kathrati alard walakin alghina ghina nafsi. Sio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia kuwa na moyo wa kukinai, lakini atuambia sio utajiri kuwa na mali mengi, lakini utajiri ni nafsi yako kuishibisha. Tunaomba nafsi zenu zishibe na hiki kidogo tulichokuja nacho.